Pamoja na Chuo cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji nchini kuzalisha wahitimu 200 kila mwaka, bado kuna uhaba wa wataalamu katika sekta hiyo ya maji, ambapo ili kukidhi mahitaji hayo wataalamu 6,200 wanahitajika. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Chuo cha maji oye! Oye!
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Mbogo Futakamba wakati akimwakilisha Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe kwenye uzinduzi wa bodi ya Chuo cha Maji, mfuko wa mikopo kwa wanafunzi na maabara ya kisasa kwa msaada wa serikali ya Ujerumani. Katibu Mkuu Injinia Mbogo amesema Wizara ya Maji imeona tatizo la upungufu wa watumishi wenye utaalamu wa masuala ya maji nchini, hivyo wizara itaendelea kuunga mkono na kutenga fedha kwa ajili ya chuo hicho, huku tayari ikiwa imeshatoa milioni 740 kwa ajili ya vifaa vya maabara.
Kimeanza kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali yenye changamoto, na baadhi ya maeneo haya ni mambo ya non-revenue water, yani maji yanayopotea, yani upotevu wa maji, lakini pia na uendelevu wa miradi ya maji vijijini. Wizara yangu itaendelea kuwapatia fedha za kufanya utafiti, na sio fedha tu, bali hata maeneo ambayo tunaona ni vema yakafanyiwa utafiti.
Mkuu wa Chuo cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji Daktari Shija Kazumba amesema chuo kimekuwa kikijitahidi kuweza kuongeza uzalishaji wa idadi ya wataalamu ili kuisaidia sekta ya maji, na hapa anafafanua zaidi.
Lakini katika mwaka huu tunashukuru kwamba tumepata vifaa vingi sana vyenye thamani ya bilioni 3. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wizara kutupatia vifaa hivyo, na changamoto yetu ni kwamba tunaomba hivyo hao wazabuni walipwe madeni yao, maana tayari wameshaleta hivyo vifaa, na mojawapo ya vifaa ni vya hydraulic lab ambavyo vilikuwa ni euro 345,000, na tulikuwa tumeshafanya ile renovation kwa ajili ya hydraulic lab. Kwa tayari yule supplier alishafanya installation na wanafunzi tayari walishaanza kutumia.
Mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Maji Profesa Gabriel Kasenga, baada ya kuzinduliwa rasmi kwa bodi hiyo, alipata fursa ya kujinadi juu ya kuleta mabadiliko na maendeleo katika chuo hicho, huku kaimu mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa wanafunzi wa mikopo amesema atasaidia sana kuwapatia wanafunzi wasio na uwezo kuweza kujiendeleza.
Imeweza kutekeleza vyema majukumu yake ikiwemo yafuatavyo: kuanzisha kitengo cha manunuzi PMU na bodi ya zabuni, kuhakiki na kupitisha kanuni za kuhakiki taaluma, yaani academic assessment regulation za chuo, kuhakiki na kupitisha muundo wa utumishi, kupitia hoja zote zilizoibuliwa na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na kushauri chuo kuimarisha usimamizi wa fedha, kusajili kitengo cha ushauri yani Consultants Bureau, na kuanzisha kamati ya kushughulikia masuala ya ustawi wa wanafunzi yani Students Affairs Committee.
Moto ya kulipia elimu bado ni kubwa kwa wananchi wengi, hasa kwa wazazi wanaotegemea kilimo. Wanafunzi wanaotoka familia maskini hushindwa kutimiza ndoto zao za kuleta mchango wao kwa taifa kwa kukosa elimu. Mfuko huu umejipanga kuwalipia ada wanafunzi hao na gharama zingine ili wamudu masomo yao. Pia mfuko huu una lengo la kuhamasisha wanafunzi wa kike wasome fani za maji ili kuongeza uwiano wa watumishi wa kike na kiume katika sekta ya maji.
Aidha, naibu mkuu wa shirikisho kutoka ubalozi wa Ujerumani Lena Thieda amesema maji ni uhai, hivyo serikali ya shirikisho la Ujerumani itaendelea kuunga mkono sekta hiyo ili kuhakikisha inapunguza tatizo la watumishi wenye ufanisi wa maji nchini.
We are thus today visiting a very important institution in Tanzania. With the support of the new Ministerial Advisory Board, the institute will have the chance to become an even stronger institution. The transformation from a ministerial unit to an executive agency in 2008 provided the institute with more flexibility and made it more apt to the demands in the sector. The Federal Republic of Germany, as a major donor in the water sector, has supported this transformation process.
Naye rais wa wanafunzi wa chuo hicho Deus Atemo ameweza kufafanua changamoto walizonazo, hivyo ameiomba serikali kutatua changamoto hizo.
Changamoto hizi zinaathiri kwa kiasi kikubwa ubora wa taaluma hapa chuoni. A. Upungufu wa uchakavu wa vitabu katika maktaba, hasa vitabu vya kufundishia kwa kila kitengo. B. Mazingira yasiyoridhisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana nasi kwamba unashuhudia hali halisi ya uchakavu wa majengo ambayo kwa kiasi fulani inashusha hadhi ya chuo chetu.
Chuo cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji nchini kilianzishwa mnamo mwaka 1974 kikiwa na jumla ya wanafunzi 110, ambapo mwaka 2008 serikali iliamua kukibadili na kuwa chuo cha wakala wa serikali wa masuala ya maji, huku kwa sasa kikimiliki wanafunzi 1117. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.